Mimi niseme labda vijana waliingia kwa undergrade wale watu kwamba ni timu nyepesi, lakini kama nyinyi watu wa media mnakuwaga mnanifuatilizia mara nyingi nikisema kuna wanaonielewa na kuna watu ambao hawanielewi. Nakumbuka wakati draw ya haya makundi imetoka, watu wengi walibeza kwamba Yanga ndio iko katika kundi la kifo na kwamba watafungwa sana, lakini Simba kundi jepesi. Kama kuna mtu alinisikia, nilisema watu wanaoibeza Yanga, basi Yanga wanaweza wakaanza vizuri, alafu Simba tukaanza vibaya, pamoja na kuonekana tutakuwa kwenye grupu jepesi. Lakini mpira hausemwi hivyo. Mpira unahitaji maandalizi, mpira unahitaji kwenda kucheza kwa nguvu na kujitolea ili muweze kupata matokeo. Lakini kuna tabia ya timu kucheza, yani kuja na matokeo mfukoni kwamba sisi tunaenda kushinda. Lakini mimi nilijua na wajua hawa watu wa Angola wana uwezo mkubwa sana, wana type ya Kibrazilia, na umeona wana process, wanakwenda wamefunga goli la uhakika, lakini kutokana na dharau ambayo imekuwepo. Lakini hata kabla ya mchezo kuanza unaweza kuwaona Simba walikuwa wako down sana, sababu wanajua wenyewe.